Dada kwenye ukumbi wamefurika wanamngoja Rose. Lakini Rose ananiambia mimi hakuna ninachopata. Sana nitakuwa nimelipwa tu pesa kidogo za huko nyuma, lakini haya matamasha yote wanachukua hawa watu. Basi pale pale anaanza kulia, analia. Anaweza akaingia kwenye uvungu wa gari. Rose anaweza akakataa kuvaa nguo. Mpaka inabidi Nathan aje kuniomba hata mimi. Hebu ongea na rafiki yako. Ongea naye mbembeleze, watu wanasubiri, tunaanza kumsihi hapo. Wachezaji wake wengine walikuwa wa kwao huko, wanaanza kumsemesha kikwao. Rose analia kwa machungu, dada huwezi amini. Basi baadaye anaenda kwenye tamasha anaimba kutoka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa stress kwa kweli. Sikuwahi kumuona anafurahia huduma yake, ni mara chache. Na akiwa jukwani anafanya vizuri, ana speech nzuri, ila akitoka hapo hayuko sawa. Basi sasa akawa ananipigia simu, ananishirikisha, akatungeka ananiambia jitenge na waimbaji wa Dar Martha, sio wazuri, wana mizaa mingi. Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye alikuwa kiroho, ila vita ilikuwa kali sana juu yake na hakukuwepo mtu wa kumbeba. Mimi kwa sehemu kwa kweli nilikuwa ninamwombea na Mungu alikuwa ananionyesha mambo makubwa sana juu yake. Nikimshirikisha inakuwa kweli, na ndivyo alivyokuwa anazidi kuniamini. Basi imeenda imeenda, ndio imefikia hatua Rose akaamua akapata mchumba mwingine. Si unajua waimbaji wanavyokuwa wanavutia, wachumba walikuwa wengi, lakini Nathan alikuwa anamtishia. Siku moja Rose aliamua kusema mimi sitaki wewe ni mume wa mtu, bora na mimi niolewe. Yule baba alimwekea bastola Rose kwenye kichwa ndani ya dakika 5. Bastola iko pale, anamwambia ninakulipua. Hicho kitu hata Masanja mkandamizaji ni shahidi, maana yule mchumba wa Rose mpya mimi nilikuwa katikati yao, nilikuwa ninamfahamu na alikuwa ni rafiki wa Masanja. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kwenda na yule mchumba wake, tunaenda mimi na Masanja mkandamizaji, tunaenda kuongea na Rose kwa kujificha. Ndio baada ya hii ni bebe, Rose tena akaamua kufurukuta. Wakati huo alikuwa ameenda kwa Mama Rwakatare wakamuombea, wakawa wamemtapisha tapisha vitu kadhaa. Kumbe yule jamaa alikuwa anamnywesha madawa, anakuja anamwekea madawa kwa sisi. Unajua mkiwa wapenzi lazima tu atakuingizia vitu ambavyo wewe hukujua, hata kwenye chakula. Rose akawa ameamua kuachana naye baada ya nibebe. Ilikuwa vita kali sana dada yangu. Mimi nakwambia, Nathan alituchukia hata sisi tuliokuwa karibu naye. Na akawa anamwambia Rose, utaona kama albamu utakayotoa itakuwa na nguvu, itakufa. Wakamtishia na msama huku na huku. Mchumba wake yule wakamsakama, alikuwa anakaa Kibaha. Pakawa na ugomvi mkali sana ambao siwezi kuuelezea. Rose akajaribu kujikaza, lakini mwisho wa siku Nathan alijua alichofanya yeye. Ndio wakati huo anatoa, ameenda studio anaimba Utamu wa Yesu. Alianza kuimba akiwa peke yake, si chini ya Nathan. Ndio wakati huo amekuja kumchukua hawa Sony walivyokuja Tanzania. Ametoa Utamu wa Yesu, Nathan akamwambia albamu itabuma. Ilibidi Nathan amfuate, anambembeleza kwamba basi niache mimi niendelee na kazi, mapenzi tuache. Lakini mimi najua ukiingia we mwenyewe hii kazi itakufa. Huku na huku na nini. Nathan akatafuta watu wakubwa wakamshauri Rose kwamba utashuka na nini. Basi kukawa kuna namna, Rose ikabidi arudi. Au kilichotokea kingine kilichomvunja moyo Rose, yule mchumba wake na yeye katika hali ya kuhangaika, Rose alimjengea nyumba yule kijana kwao. Alienda mpaka kwao akampenda mama yake. Vile vijipesa vyake akakuta kwao hamna kitu. Akajenga kanyumba pale kwao, kamjengea mama mkwe, wakitegemea watafunga ndoa. Yule kijana alikuja ghafla tu, sijui ni pepo sijui ni nini, akawa ni mtu kama anataka kumchuna Rose, lakini kumbe hampendi tena. Kilichotokea yule kijana, Rose alikwenda kwenye nyumba aliyokuwa wameshapanga kwamba wakioana wakakae. Rose alikwenda akamkuta yule kijana ana msichana, na yule msichana ametoroka shuleni, anatafutwa na muda mrefu, na kwao wanamtafuta. Kwa bahati mbaya wakaja wakamkutiliza pale. Umeona, ikawa ni kitu cha aibu, kikamdhalilisha yule kijana, naye alikuwa ameokoka kwa namna hiyo tu unavyojua, yani ni vitu viko complicated. Rose akaamua kumwacha yule kijana. Alivyoamua kumwacha yule kijana, Nathan akasikia, akamfuata akamwambia, si mimi nilikwambia, unaona. Kwa hiyo Rose kwa namna nyingine zile stress na nini, akaamua kurudi kwa Nathan. Aliporudi kwa Nathan ndio Utamu wa Yesu ikatoka. Lakini mpaka hapo Rose ashaanza kudunga madawa ya kulevya tangu kwenye Nibebe, ndipo alipoharibikiwa. Kwa kwenye Utamu wa Yesu huku madawa ya kulevya yameshakuwa kawaida. Lakini kitu kingine ambacho kilimuumiza Rose, Rose alikuwa akiitwa na wachungaji, amepigiwa simu. Simu alikuwa anapokea Nathan meneja, sio Rose. Na Nathan ndio alipanga kwamba Rose akitoka lazima hela iingie cash kwenye akaunti milioni 2.5.
Alafu anapoenda kule ndo atapewa tena 500,000. Kwa taarifa yako, ile akaunti ilikuwa ya Rose, ilikuwa ya Nathan. Hela ikishaingia Rose anaenda kuimba, yeye anaweza kaambulia kupata tu 800,000 ngapi 5 atakazopewa kule na VCD CD, na huyu akija ampe labda 300,000 lakini au 500,000. Kwa hiyo milioni 2 nzima meneja anachukua, Rose anakomea labda milioni 1 na ana watoto wengi. Umeona? Rose ilikuwa inamuumiza sana. Ndio maana kama umewahi kusikia kwamba Rose anakula pesa za watu waendi kwenye matamasha, tabia hiyo ilianzia kwa Nathan. Nathan alikuwa anakula pesa mpaka Rose akaanza kukataa. Yeye akishakula pesa anamwambia nenda Dodoma, wameshatuma hela. Rose anaenda anatumika, akirudi yeye haoni hela. Mwisho sasa ikawa hela zinaingizwa kwenye akaunti ya Nathan. Rose anakataa kwenda, na akikataa kwenda hawamlaumu Nathan, wanamlaumu Rose. Rose amepitia vitu vigumu sana. Lakini kweli kibinadamu hata wewe utaumia. Wewe uende ukaimbe ucheze ufanye nini afu mwingine anachukua hela. Ndio Rose hapo hapo alipoharibika dada, moyo ukawa sugu, hakuona mtetezi. Akaona yuko peke yake, kila mtu anamshambulia pamoja na dhambi yake, hakuna ambaye amesimama naye kumwambia basi hata kama umeanguka simama tena. Mashambulizi yalizidi, ndipo Rose akaamua naye basi kukaa mkao huo sasa, na madawa tena akawa hawezi kucontrol, kaendelea kuwa ni mtu wa kujidunga. Nakumbuka kuna wakati waliwahi kwenda Kenya. Walipofika Kenya tena Rose aligoma huko mapenzi na Nathan, akasema mimi nimechoka kumtenda Mungu dhambi. Nathan alimtesa huko akamtelekeza hotelini, Rose hakuwa na pesa. Waliteseka Kenya, Wakenya ndio kuja kumsaidia Rose kumrudisha Tanzania. Umeona eh? Kwa ni mengi hata siwezi kukusimulia nikamaliza. Lakini vita ilimwelemea huyu dada. Ndio maana nimewaambia hao vijana, nyie mnapigana na mkuu wa anga, huyu anapigana na falme, mtu anayehudumia dunia. Rose amehudumia Afrika, Ulaya kuna watu wamemsikiliza Rose, Marekani, Australia. Kwa hiyo anapigana na falme, alitakiwa kubebwa kwa maombi. Lakini leo waimbaji wametupwa, wako kwenye kisiwa. Waimbaji wamesimama kwenye nafasi ile ambayo kwa amesimama shetani. Unategemea shetani atawaacha? Shetani anapigana nao kuliko wahubiri, kwa sababu waimbaji wamesimama kwenye nafasi yake, anaionea wivu hiyo nafasi. Na sasa kwa bahati mbaya waimbaji hawajuagi kuomba wakitunza sauti zao, ni wachache wanaoomba. Lakini kanisa lingejua hivi vipawa likavitunza na kuviombea, ni faida. Rose ameleta uamsho mkubwa sana. Lakini kama kanisa la Chimulimuli wangeamua kumsapoti Rose, Rose asingefika alipofika. Walikataa kumsapoti na ni mwanamke ana watoto, akiangalia mbele watoto wake, hana kazi, hana maisha, angefanya nini? Mtenda kazi anastahili posho lake, na Biblia inasema ni mchungaji yupo ambaye hanywi maziwa katika kundi analolisha. Ni kweli kabisa kwamba hizi kazi zetu za kuimba tunamtumikia Mungu, lakini tunakunywa maziwa humo humo. Kwa hiyo sasa hivi ni kufichi. Rose alishapata ajali, alishashonwa miguu yake hiyo, wala tamjui. Hizo hizo safari ndefu, ashaanguka akapata ajali. Mwili wake umejaa makovu. Ukimwona dada, kama kweli una moyo wa hivi ninavyokuona, ukimwona live utalia. Rose amebadilika, miguu imevimba, imejaa maji kwa ajili ya ile kujidunga. Ngozi yake imekuwa, unavyoona wale mateja walivyo, ndivyo alivyo maskini. Nikikutana naye niambia Martha, niombee, niombee rehema, niko kwenye maombi ya rehema. So tumhurumie kabla ya kumhukumu. Vita ilikuwa kubwa sana kwake. Sina cha kusema. Mungu akubariki, najua utakuwa umenielewa.